Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 ya mpango maalumu msimu wa 4. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Papi Gosugosu pamoja na Matayo Mlumbi waliongozana na Bwana Isaac Senene kuelekea kwa mkuu wake ambaye huyu alikuwa anaitwa Jacob Makilala. Lakini kufika nyumbani kwa Jacob, Matayo anashangaa kweli kweli kukutana na mtu ambaye anamjua vizuri kabisa ambaye huyu alikuwa anaitwa Joseph. Na mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hapa tunahitaji kujua kama Jacob ndio Joseph mwenyewe na ni kwa nini amejiita Joseph. Alikuwa na misheni maalum ya kuchunguza kitu ama ni kweli amegeukia kuwa mkuu wa hiyo SNSA kama ambavyo alikuwa anatambulika? Karibu sana katika sehemu hii ya 10 tuweze kujua kitu gani ambacho kiliendelea. Yule jamani aliongozana naye pale anaitwa Papi Gosugosu, ni mzaliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lakini kwa sasa ana uraia wa Tanzania na ndiye mkurugenzi mpya kabisa wa SNSA. Na sababu ya rais kumteua Gosugosu kuwa mkurugenzi wa SNSA ni haya mapambano ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi ya kuingoa kabisa mizizi yote ya Pentagon hapa nchini. Rais alikuwa anadhani kwamba SNSA inaweza kutusaidia sana katika kurahisisha misheni yetu. Na kabla Gosugosu hajaanza kutekeleza majukumu yake kama mkurugenzi wa SNSA, alipelekwa mahali ambako alipewa maelekezo namna ya kuendesha SNSA. Hapo ndipo sasa na sisi tulipojua kwamba ni kweli SNSA sio idara ya serikali. Na hili kusema kweli kabisa lilitushangaza mno. Japo hatukutaka kabisa kuingia kwa undani zaidi kwa haraka haraka, kwa sababu bado tuna misheni kubwa ambayo inatukabili. Na katika uchunguzi mdogo ambao tumeifanya tumegundua kwamba SNSA imekuwa inatumika katika kuingiza nchini silaha, dawa za kulevya pamoja na mambo mengine mengi tu. Na tuligundua kwamba kuna mtu anaitwa Jacob Makilala ndiye amekuwa ni kiungo muhimu kabisa kati ya SNSA pamoja na wauzaji wa silaha. Matayo alinyamaza kidogo na kisha kumtazama Joseph. Mwanzo nilikueleza kuhusiana na Pentagon kupenyeza mizizi yao hapa nchini. Mzizi mmoja wapo wa Pentagon ni klabu nambari 1. Matayo alimweleza Joseph kila kitu kuhusu klabu nambari 1. Kwa sasa mtu wenu Jerome Tali alikuwa amejiunga na hao watu, akatusaliti na kuwa wenzetu wawili. Matayo alikuwa anazidi kuendelea tu kumweleza Bwana Joseph kuhusu mipango ya Theobald na klabu nambari 1 kulipua SNSA na namna vile ambavyo walivyopambana kuhakikisha mpango ule haufanikiwi kabisa na Theobald kushikiliwa kabisa na jeshi la polisi. Mara baada ya kuwa na mwenzao sasa amekamatwa na polisi, klabu nambari 1 wamekuja na mipango mipya kabisa. Alizungumza pale Matayo na kisha kuyacheza mazungumzo kati ya Chifu Werawela pamoja na Dr. Peter. Bwana Joseph aliyasikiliza mazungumzo yale kwa umakini mkubwa kweli kweli. Mara baada ya kuijua mipango yao, nimeona kitu kikubwa cha kwanza kabisa kufanya na kufikisha mpango huu kwa wakuu wa SNSA ili kusudi waweze kujua kabisa mipango inayofanywa na klabu nambari 1. Na kama watakuwa tayari basi tushirikiane pamoja sisi na wao katika kuwakabili hawa jamaa klabu nambari 1 kwa haraka sana kadri ambavyo tunaweza, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuinusuru kabisa SNSA. Na kama tukiweza kuinusuru SNSA isilipuliwe kama ambavyo wanapanga hawa jamaa, basi tutakuwa tumeinusuru pia na ofisi yenu kule chini ya jengo la SNSA. Hiyo ndio sababu iliyonifanya nimtafute Isaac na kumtaka anipeleke kwa Jacob Makilala ili kusudi aweze kunipeleka kwa ukuu wa SNSA. Imekuwa ni miujiza kabisa, kumbe Jacob Makilala ni ndugu yangu kabisa Bwana Joseph. Kusema kweli sikuwa nimetegemea kabisa jambo kama hili. Alikuwa anazungumza vile Matayo na wote wakaangua kicheko mara baada ya maelezo marefu kama hayo. Kwa sasa Bwana Joseph ama Jacob, vyovyote vile ambavyo anaitwa, kilichonileta hapa kwako ndio hicho ambacho nimekueleza kwa urefu kabisa. Mimi pamoja na wenzangu tuko katika mapambano makali sana na wakuu hao wa dunia Pentagon, na kazi tunayoendelea nayo kwa sasa na kukata kabisa mizizi yao hapa nchini. Nataka unikutanisha na wakuu wako kusudi nizungumze nao, waniwaeleze kile ambacho kinaendelea, na kisha tuungane na kulimaliza kabisa ile kundi na kuharibu kabisa mipango yao. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Joseph alitumia sekunde chache na akainamisha kichwa na kuzama katika tafakari. Joseph, muda unakimbia sana. Jambo hili halina muda kabisa wa kusubiria. Tunatakiwa kulishughulikia usiku huu huu na tukapata mwafaka.
Na kama umeelewa kile ambacho nilichokuambia, tafadhali sana naomba msaada wako niweze kukutana na wakuu wako. Matayo, ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa unahitaji usaidiwe? Nyinyi mnajishughulisha na mambo haramu. Nina uhakika kabisa kwamba lazima mtakuwa na mtandao wenu pia. Nataka kutumia mtandao wenu kulimaliza kabisa kundi la klabu nambari 1. Ni kundi la hatari sana ambalo kama litaachwa basi litakuwa na athari kubwa sana kwenu na kwa nchi pia. Klabu nambari 1 ni dudu kubwa sana lenye makucha makali. Hawa jamaa wamejipenyeza katika sehemu nyingi na wana uwezo mkubwa wa kufanya jambo lolote lile. Mimi pamoja na wenzangu wachache hatuna uwezo wa kuliangusha dudu hilo, na ndio maana natafuta msaada kutokea kwako. Nguzo yetu ilikuwa ni rais ambaye naye tayari ameshatutoka. Sijui kama unanielewa vizuri Bwana Jacob. Matayo, nimekuelewa vizuri kabisa. Na mambo ulionieleza ni mambo mazito yamenitetemesha mno. Mimi sikujua kabisa kama kuna mambo makubwa namna hii yanaendelea hapa nchini na duniani pia, sikuwa najua. Alikuwa anazungumza pale Bwana Joseph na kunyamaza, akazama tena katika tafakuri fupi, alafu alizungumza. Matayo, wewe ni kama kaka yangu na ni ndugu yangu kabisa, na nimefurahi sana kukuona tena siku ya leo. Narudia tena kusema kwamba sikuwa nimetegemea kabisa kukutana na wewe siku hii ya leo hapa nyumbani kwangu. Kukutana kwetu hapa ni miujiza ya Mungu tu, na amepanga iwe hivi kwa sababu nilikuwa natamani sana nionane na wewe. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jacob na kisha alinyamaza na kuvuta pumzi ndefu. Na kuhusu hao SNSA, alizungumza vile Joseph na kisha alinyamaza tena, akamtazama Matayo ambaye huyu alikuwa anamsikiliza kwa makini tu. Ni kweli kabisa ni idara ambayo iko na wakuu wake nje kabisa ya serikali. Alizungumza vile Joseph na kisha kunyamaza tena. Napata tabu kidogo sehemu ya kuanzia Matayo, kwa sababu niko na maelezo mengi kidogo. Hebu tuanzie kwako Bwana Joseph. Nini hasa unakifanya hapa Tanzania? Na ni kwa nini ukatumia jina bandia la Jacob Makilala badala ya Joseph lile ambalo mimi nalijua? Matayo aliuliza vile. Joseph alitafakari kidogo alafu alianza kuzungumza. Na kwa kuwa wewe ni kaka yangu, basi nitakueleza ukweli kabisa. Mimi niko hapa Tanzania kwa kazi maalum, na ndio maana natumia jina bandia kabisa la Jacob Makilala. Ni kazi gani ambayo maalum anaifanya hapa Tanzania Bwana Jacob? Matayo alimuuliza pale Bwana Joseph ambaye huyu alivuta pumzi ndefu na kisha kujibu swali hilo. Ni miaka 7 sasa imepita Matayo, tangu Jenerali Francis Kazadi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuuawa kwa kupigwa risasi zaidi ya 20 na mlinzi wake ambaye baadaye ilitolewa taarifa kwamba alikuwa na matatizo ya akili. Mara baada ya taarifa hiyo ya uchunguzi kutangazwa, serikali ikaufunga kabisa mjadala kuhusu mauaji yale na kuonya kwamba hakutakuwa na uchunguzi wowote mwingine kuhusiana na mauaji ya Rais Jenerali Francis Kazadi. Lakini familia ya rais huyo ilikataa kabisa taarifa hiyo kwamba haikuwa na ukweli wowote ule. Na mtoto wake mkubwa marehemu Jenerali Kazadi ambaye anaitwa Pascal Francis Kazadi, ambaye ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana kule Kongo, ambaye pia ni rafiki yangu mkubwa, alinitafuta na kisha kunieleza nia yake ya kutaka kufanya uchunguzi yeye kwa siri kupata ukweli kuhusu mauaji ya baba yake. Ni kweli kabisa nilikubali ombi lake. Nikatafuta wenzangu wachache, jumla tukaunda timu ya watu 9 na tukaanza kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji ya babake Kazadi akiwa rais wa Kongo. Mara baada ya kufanya uchunguzi kwa muda, tulikuja kugundua kwamba mauaji yale ulikuwa ni mpango wa mataifa makubwa. Ni kwa nini Jenerali Kazadi aliuawa tena ikiwa ni miezi 7 tu tangu aingie madarakani? Jibu lake ni kwamba hakupendwa kabisa na mataifa makubwa. Jenerali Kazadi alikuwa ni tumaini jipya la watu wa Kongo Matayo, ambao walimchagua kwa wingi sana katika uchaguzi mkuu. Walikuwa na imani naye kubwa sana kwamba angeweza kusaidia kumaliza shida ambazo zinaikabili nchi hiyo, kama vile vita pamoja na umaskini pia. Sera zake za kutaka kuibadilisha Kongo zilivutia sana wananchi. Na alipoingia madarakani aliweka wazi kabisa kwamba kazi yake kubwa ya kwanza kabisa itakuwa ni kuhakikisha amani inapatikana kule Kongo. Lakini pia alitangaza kwamba rasilimali zote ambazo zilikuwa zinapatikana nchini Kongo ni mali ya raia wa Kongo tu, na kwamba atapambana na wanyonyaji wote kwa nguvu zake zote.
Lakini mataifa makubwa hawakupenda kabisa mambo hayo. Ndipo alipopanga mpango wa kumuua. Da, pole sana Bwana Joseph. Lakini hapa Tanzania sisi hao wanyonyaji tunawaita mabeberu. Matayo aliongeza vile kuzungumza. Asante Bwana Matayo kwa kunisaidia. Kwa sasa mabeberu hawakupendezwa kabisa na sera za Jenerali Kazadi kwa sababu aliapa kupambana nao kwa nguvu zake zote kuzuia uporoaji wa rasilimali za nchi yetu kama vile madini. Hakuna kiongozi yote wa Afrika ambaye atasimama kidete kutetea rasilimali za nchi yake na atapendwa na mabeberu. Kiongozi wa namna kama hiyo atakuwa ni adui yao mkubwa kabisa. Matayo alizungumza vile. Ni kweli kabisa, uko sahihi Matayo. Alizungumza vile Joseph na kisha kunyamaza kwa sekunde chache alafu akaendelea. Mara baada ya Pasco sasa kufahamu kwamba mabeberu walihusika katika mauaji ya baba yake, aliamua kuanzisha chama cha kisiasa ambacho kiliendeleza sera za baba yake za kuikomboa nchi ya Kongo. Akiwa katika harakati zake za kisiasa alikutana na Jonas Sandali ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Tanzania. Huyu Jonas ni mwanasiasa na anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wanasiasa matajiri sana hapa Tanzania. Wamekuwa wakimsema sema sana katika mambo ya ufisadi, lakini ukweli ni kwamba Jonas ni jasusi ambaye amepachikwa katika siasa na baba yake ili kusudi kuchunguza na kujua mwenendo wa siasa za Tanzania na hasa wapinzani wake ndani na nje ya chama wakati wa utawala wake. Kwa sasa katika uchunguzi wake Jonas aligundua mambo mengi katika siasa za Tanzania, na kubwa zaidi ambalo alilifahamu ni baadhi ya wanasiasa kutumiwa na mabeberu, na aligundua baadhi ya wanasiasa kujihusisha pia na biashara haramu za dawa za kulevya na mambo mengine maovu, na huku mbele za wananchi wakijinasibu kwamba wao ni wakombozi wa nchi. Kwa sasa Bwana Pasco Kazadi pamoja na Jonas walikutana wote wakiwa na mtazamo mmoja wa kupambana kabisa na mabeberu. Na ili kufanikisha mipango yao walihitaji chombo maalum cha kijasusi ambacho kingeweza kuwasaidia. Ndipo walipokuja na wazo la kuianzisha hii SNSA. Unataka kuniambia kwamba wakuu wa SNSA ni hawa watoto wa marais? Matayo aliuliza vile swali. Ndio Matayo. Pasco Francis Kazadi pamoja na Jonas Sandali ndio wakuu wa SNSA. Jambo hili ni siri kubwa sana Matayo. Na hata wakuu wa nchi wanapoingia madarakani huambiwa kwamba SNSA iko na wakuu wake, lakini bado huwa hawaambiwi kabisa wakuu hao ni akina nani. Nimeamua kukueleza hayo yote Matayo kwa sababu nakujua vizuri kabisa kwamba wewe ni mpinga mabeberu mzuri sana. Naamini kabisa kwamba utaitunza siri hii pia. Usiwe na shaka yoyote ile Bwana Joseph. Matayo alizungumza vile. Basi Pasco pamoja na Jonas waliamua kushirikiana katika kupambana na mabeberu na kuingamua mipango yao yote ambayo wanaipanga kwa nchi hizi mbili, Tanzania pamoja na Kongo. Ni wazi kabisa kwamba kutokana na mapinduzi makubwa ya viwanda na teknolojia, kwa sasa nchi za Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekuwa ni shabaha kubwa sana ya mabeberu, kutokana na kwamba nchi hizi ziko na rasilimali nyingi sana ambazo zinahitajika kwa wingi katika viwanda. Kwa hivyo mbinu mbalimbali za kitaalamu zinatumika katika kufanikisha mipango yao ya kiunyonyaji. Mbinu mojawapo wanayoitumia sana katika kufanikisha mipango yao ya kiunyonyaji ni kutengeneza machafuko tu. Na katika nchi ya Kongo kumekuwa na utitiri wa vikundi vya waasi kila siku ambavyo vinaibuka mara kwa mara, na tena viko na silaha kali vikipambana na vikosi vya serikali. Uchunguzi unaonyesha vingi ya vikundi hivyo vya waasi vinafadhiliwa na mabeberu, na kuna faida kadhaa ambazo zinapatikana kwa kutengeneza machafuko hayo, na chache kati ya hizo ni kupata fursa ya kupenya na kuchota rasilimali na vile vile kufanya biashara ya silaha pia. Na kuna biashara kubwa sana ya silaha inaendelea kufanyika hivi sasa, na kupitia uchunguzi inaonyesha kwamba silaha hizo hupita hapa Tanzania kabla ya kwenda huko Kongo kwa waasi. Jonas pamoja na Pascal walitaka kufuatilia kujua mtandao mzima unaojihusisha na biashara ya silaha pamoja na dawa za kulevya na kujua mipango mbalimbali ya mabeberu. Ndipo ikaundwa SNSA. Joseph alikuwa anazungumza vile tu na kisha alinyamaza kwa muda kidogo. Kwa sasa SNSA ni idara. Alikuwa anataka kuendelea kusimulia Bwana Joseph, lakini Matayo akamkatisha pale pale. Joseph, tayari mimi najua kila kitu kuhusu SNSA, kwa hivyo tuendelee na mambo mengine tu. Matayo alizungumza vile.
Sawa. Kwa sasa Bwana Matayo, wakuu wa SNSA ni hao wawili tu ambao nimekuambia. Mtoto wa rais wa Kongo Pasco Kazadi pamoja na mtoto wa rais mstaafu wa Tanzania Jonas Sandali. Pasco ni rafiki yangu mkubwa sana wa muda mrefu, na kama nilivyokuambia tu kwamba nilimsaidia kupata ukweli kuhusu mauaji ya baba yake, na kwa kufahamu uzalendo wangu kwa nchi yangu aliamua kunishirikisha katika mpango huo, na mimi sikukataa, nikaja hapa Tanzania. Na ndio sababu ya kwamba mimi natumia jina bandia la Jacob Makilala. Mimi ni msimamizi mkuu wa ofisi yao ndani ya SNSA, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanywa na ofisi hiyo lazima kipitie kwangu. Wakuu hao hawataki kabisa kujulikana. Nafikiri wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kunitoa mimi kuwafahamu wakuu wa SNSA ni akina nani, lakini hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anawajua. Alikuwa anazungumza vile Joseph alinyamaza tena na kisha kuvuta pumzi ndefu. Matayo aliniambia kwamba katika uchunguzi wenu mdogo mmegundua kwamba SNSA imekuwa inajihusisha na biashara ya silaha na dawa za kulevya pia. Hilo ni kweli kabisa Bwana Matayo. Tunafanya hiyo biashara hapa SNSA. Alikuwa anazungumza vile Bwana Joseph na kisha alinyamaza kidogo. Bila shaka najua utakuwa na maswali mengi sana kichwani kuhusiana na SNSA kujihusisha katika biashara kama hizo. Lakini Bwana Matayo, ukweli ni kwamba sisi tumeingia kwenye biashara kama hizo kwa makusudi kabisa, ili kusudi kujua mtandao mzima unaojihusisha na biashara ya silaha pamoja na dawa za kulevya. Tunataka kujua mnyororo mzima wa biashara hiyo unavyofanyika, na ili kutupatia urahisi tunaagiza silaha kama idara ya SNSA. Mara baada ya kuziingiza hapa nchini zinauzwa kwa makundi ya waasi. Hiyo imetusaidia sana katika kuifahamu kwa undani biashara hii vilivyo ya silaha, namna vile ambavyo inafanyika. Hivyo hivyo katika madawa ya kulevya pia. Tunafanya biashara hiyo sio kwa ajili ya kipato, hapana, bali ni kwa ajili ya kujua mtandao mzima unaojishughulisha na biashara hiyo tangu mahali yanapotoka mpaka yanavyoingia nchini na kusambaza pia. Katika hili tumewashirikisha wafanyabiashara wakubwa ambao hawajui kama sisi tuko katika uchunguzi, na tayari tumeshafahamu mtandao wote wa dawa za kulevya hapa nchini na hata nje ya nchi pia, kwa sababu sisi ni waagizaji na wasambazaji wakubwa kwa sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pia. Na tumeweza kuwa wasambazaji wakubwa kwa sababu mzigo wa dawa za kulevya unaingia nchini kutoka huko unakozalishwa bila matatizo yoyote, ukiwa kama mzigo wa SNSA na haukaguliwi kabisa bandarini. Kuna mtu mmoja anaitwa Billy Joe. Huyu ni tajiri mkubwa sana Afrika Mashariki na ndiye tunayemtumia katika biashara hiyo. Mzigo unapoingia hapa nchini tunampatia yeye kwa ajili ya kusambaza, na huku mimi nikiwa nafuatilia kwa karibu kabisa, na tayari mpaka sasa tumekwisha ijua sehemu kubwa kama sio yote ya mtandao huu wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya hapa nchini. Nafikiri Bwana Matayo, kwa maelezo hayo yote nitakuwa nimejibu swali lako ambalo ulikuwa unajiuliza kichwani mwako kuhusu SNSA kutumiwa katika biashara hii ya silaha pamoja na dawa za kulevya pia. Ni kweli kabisa Bwana Joseph, jibu nimelipata, na japo lengo lenu ni nzuri, lakini sasa mtakuwa mnaendelea na hizi biashara haramu mpaka lini? Mnaingiza tani na tani za dawa za kulevya hapa nchini na kupelekea mamia ya vijana kuendelea kuathirika tu kwa sababu ya upatikanaji wa dawa hizo umekuwa ni rahisi. Watu wanazidi kuuawa kila siku huko Kongo na kwingineko kwa sababu silaha mnazoziuza kwa waasi zimekuwa ni nyingi. Hilo sasa linaanza kunipatia mashaka kidogo kuhusu dhamira yenu. Inawezekana mwanzo lengo lenu lilikuwa ni nzuri tu, lakini mara baada ya kugundua kwamba biashara hii kumbe ina pesa nyingi alafu ni rahisi sana kufanyika kwa sababu ina kivuli cha SNSA, ndio sasa mkaamua kunogewa na mmeamua kuendelea nayo. Na kama ni hivyo basi hamna tofauti na wahalifu wengine ambao wanajihusisha na biashara hizi haramu. Bwana Joseph alizungumza pale Matayo. Bwana Joseph alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Matayo, bila shaka mimi unanijua vizuri kabisa kutoka miaka mingi iliyopita. Mimi ni mzalendo kweli kweli kwa nchi yangu pamoja na Afrika kwa jumla, kama ulivyokuwa wewe tu. Nimekubali kuingia katika biashara hii kwa ajili ya jambo kubwa kabisa ambalo ni kuikomesha kabisa biashara hii. Biashara hizi ni hatari sana kwa nchi zetu na bara zima la Afrika. Kwa hivyo ili kuzikomesha lazima tuende kule kwenye kiini chake kuliko kuendelea kuwakamata wafanya biashara na kuwafunga na huku kila siku wakiibuka wapya. Hili sio jambo jepesi kama ambavyo nafikiria, wala sio la kumalizika ndani ya siku chache tu.
Wanaofanya biashara hizi sio watu wa kuonekana kabisa, ni watu wa kujificha sana Matayo. Kwa hivyo inachukua muda mrefu kidogo kuwafahamu ni akina nani na mahali gani walipo pia. Hata hivyo tunakwenda vizuri kabisa. Tumekwisha kusanya taarifa za kutosha mpaka sasa kuhusiana na biashara hizo mbili. Waliuliza kama tumenogewa na fedha zinazotokana na hizi biashara, sio? Naweza kukujibu kwamba hapana. Pesa yote ambayo inapatikana katika biashara hizi zote haingii kabisa katika mifuko ya hao wakuu ambao nimekueleza, kwa sababu wao tayari wametosheka na utajiri ambao wako nao, lakini wanazitumia hizo pesa kwa kuwekeza. Wanajenga viwanda vikubwa vikubwa ambavyo vinaajiri maelfu ya vijana wasiokuwa na ajira. Wanajenga mashule, mahospitali na kadhalika pia. Lakini pamoja na hayo yote Bwana Joseph, ambao mnafanya, ambayo machoni pa watu ni mazuri, lakini pia nilikuwa nahitaji kujua mna mikakati gani ya kumaliza kabisa hili jambo, kwa sababu hatuwezi kabisa kuendelea kuingiza nchini dawa za kulevya wala silaha kwa kigezo cha kwamba mnafanya uchunguzi. Na kama tayari mko na taarifa za kutosha, ipi basi mikakati yenu? Mikakati ipo vizuri kabisa Bwana Matayo. Kuimaliza mitandao ambayo inajihusisha na biashara hizi za silaha na dawa za kulevya katika nchi zetu inahitaji nguvu kubwa sana. Mkakati uliopo ni kwa hawa jamaa wawili hawa, Pasco pamoja na Jonas, kugombea urais. Pale watakapofanikiwa kushinda urais, basi wataitumia nguvu yao yote kuhakikisha wanamaliza hayo yote masuala mara moja. Huu ni mkakati wa muda mrefu na ninaweza kusema kwamba ni mkakati wa hovyo kabisa Bwana Joseph. Wana uhakika gani kama wataweza kushinda urais? Ama wanataka kuingia madarakani kwa njia ya mapinduzi? Hapana Matayo. Hakuna hata mmoja ambaye anafikiria kuingia madarakani kwa mapinduzi kama ambavyo nafikiria. Hawa wawili wote ni watu ambao wanakubalika sana katika jamii, na kama ikitokea wakagombea urais, uhakika wa kushinda ni mkubwa zaidi. Na tafiti zimeshakwisha fanyika na zimeonyesha hivyo kwamba wote wawili wanakubalika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini uongozi hasa katika nafasi kubwa kama hii sio kitu cha kutazamia kabisa Bwana Joseph. Mambo yanabadilika kila siku. Nataka kujua mna mipango gani mbadala endapo ikitokea hao jamaa wakashindwa kabisa kuchaguliwa? Matayo, mimi sitaki kabisa kukufisha kitu ndugu yangu. Mpango mkubwa walio nao hao jamaa wawili wa kukabiliana na mabeberu ni kushika kwanza madaraka makubwa, na kisha watashirikiana katika kuhakikisha wanapambana kwa nguvu zao zote kuifanikisha mipango yao. Najua bila shaka unajiuliza maswali kwamba kwa nini taarifa zilizopo zisipelekwe kwa mamlaka husika zikafanyiwa kazi. Jambo hilo lingeweza kufanyika ndio, lakini kwa bahati mbaya wapo watu wakubwa kabisa ndani ya serikali wamo katika hizi biashara, na ndio maana hata swala hili likisema lifikishwe kwa mamlaka haliwezi kabisa kufanyiwa kazi, kwa sababu watu waliopo ndani ya biashara wako na nguvu kweli kweli. Na wewe mwenyewe katika maelezo yako umekiri kabisa kwamba Bwana Mavazi alikamatwa na dawa za kulevya, lakini zikabadilishwa na kwenda kwa vitu vingine kabisa. Kwa hivyo huo ni mfano mdogo tu wa vile ambavyo watu wanaweza kufanya, ndio maana taarifa zetu ni za siri mno na zitafanywa kazi kwa nguvu kubwa pale jamaa hawa watakapofanikiwa kushika madaraka. Sawa basi, tuachane na hilo, turudi katika suala langu ambalo nimekueleza kwa kirefu kabisa. Nataka uniambie namna ambavyo mtakavyoweza kunisaidia sasa. Matayo, kwanza kabisa nakushukuru sana, pia nakupongeza sana kwa kazi kubwa na ngumu ambayo wewe pamoja na wenzako mmeifanya katika kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama mpaka sasa hivi. Imekuwa ni vizuri sana umekuja usiku huu kwa sababu nilikuwa nahitaji sana ujiunge na sisi katika haya ambayo tunayafanya, na nilikuwa natamani sana muda mrefu ungejiunga na sisi. Tulifanya utafiti mdogo kuhusu kumfahamu mkurugenzi mpya wa SNSA Bwana Papi Gosugosu ni mtu wa namna gani. Huu ni utaratibu wetu wa kawaida kabisa kumchunguza kila mkurugenzi ambaye anateuliwa kuongoza SNSA. Na katika uchunguzi wetu tulibaini kwamba Gosugosu alikuwa ni mtu wa karibu na wewe, na ilibainika kwamba aliwekwa pale na rais kwa kazi maalum. Wakuu akaelekeza kwamba itafutwe namna aondolewe mara moja kuwa kama mkurugenzi. Na tumeshapenyeza watu wetu sehemu mbalimbali ndani ya serikali kusudi kupata taarifa mbalimbali hasa za watu ambao tunaofuatilia. Na kupitia watu wetu tulibaini kwamba rais alikuwa anaumwa. Na tulihakikishwa kabisa kwamba rais alikuwa anaumwa sana kiasi kwamba hawezi kabisa kufika hata asubuhi.
Basi wakuu akasema kwamba watatoa maelekezo kwa rais ajaye kumwondoa kabisa Bwana Papi Gosugosu pale SNSA na kumweka Hilda kama mkurugenzi mpya ambaye ndiye mtu wetu sisi. Hasa kama ulikuwa unajua nina mashirikiano na Gosugosu, kwa nini haukunitafuta? Na jina langu ulikuwa nalijua kabisa Bwana Joseph, na mimi na wewe tunafahamiana. Matayo aliuliza pale swali. Taarifa hiyo kwa bahati mbaya sana tumeipata jioni ya leo tu, na mpango wangu ulikuwa ni kumfuatilia Gosugosu kwa karibu zaidi ili kusudi niweze kufika kwako na kukueleza kuhusiana na haya mambo yote ambayo tunaendelea nayo. Kwa hivyo imekuwa ni kama bahati, wakati niko na mpango wa kukutafuta wewe umejitokeza mwenyewe, na ndio maana nimesema kwamba huu ni kama muujiza. Mungu amekuelekeza uweze kufika hapa kwangu. Matayo, nakuhitaji sana uje kushirikiana na sisi katika misheni hii ambayo tunaendelea nayo, ambayo hii yote ni kwa ajili ya nchi zetu mbili, Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Joseph, haya masuala yatakuja baadaye. Kwa sasa tuangalie kwanza lile lililoko mezani basi. Ni namna gani mtaweza kutusaidia kupambana na klabu nambari 1? Hilo ndilo swali kubwa ambalo tunahitaji jibu kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Zilipita sekunde chache alafu Joseph akainuka na kuzungumza. Twende kwanza ofisini kwangu Bwana Matayo. Walitoka kwenye kile chumba cha maongezi na kisha kuelekea kwenye ofisi ya Joseph. Karibu sana Bwana Matayo, na hii hapa ni ofisi yangu ndogo hapa nyumbani. Alizungumza pale Joseph na kisha kuwasha kompyuta yake. Kutokea hapa ninaweza kuingia katika ofisi yetu pale SNSA na kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Na lengo la wewe kukuleta hapa ofisini kwangu ni kukuonyesha kitu muhimu sana Bwana Matayo. Alizungumza pale Joseph na kisha kufungua faili fulani na kisha akamtaka Matayo asogee. Hii hapa ni orodha ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya hapa nchini ambao tunafanya nao biashara. Ni ndefu sana, lakini unaweza kuipitia kwa haraka haraka ukaweza kuona. Matayo alisogelea karibu zaidi na kompyuta na kisha alianza kupitia orodha ile yote ndefu. Godlove Mavazi? Aliuliza pale Matayo mara baada kuliona jina la Godlove Mavazi katika ile orodha. Endelea tu kufuatilia Bwana Matayo, alizungumza pale Joseph, na mara baada ya muda kidogo Matayo alitulia tena, alafu akageuka na kumtazama Joseph. Chifu Werawera, nilikuwa nataka usome wewe mwenyewe na kisha ukutane na hilo jina Bwana Matayo. Hao watu wawili ambao umewataja hapa wote ni wafanyabiashara wakubwa sana wa dawa za kulevya na hupata mzigo kutokea kwetu sisi. Chifu Welawela ni msambazaji mkubwa sana wa dawa za kulevya hapa nchini, na sisi hatusambazi kabisa, bali huuza mzigo kwa jumla, na wasambazaji kama kina Chifu Welawela ndio wanafanya kazi hiyo ya kuuza rejareja. Hao jamaa ambao wanaosema kwamba ni klabu nambari 1 wanaongozwa na Chifu Welawela, sisi tunawajua. Wanakifadhili kikundi kimoja cha waasi na huwapelekea vitu mbalimbali kama vile silaha pamoja na chakula pia. Kutoka kwa waasi hao wanachukua madini mengi kwelikweli ambayo haya wanayapeleka nje ya nchi pia. Lazima hutakuwa ni mpango wa Pentagon tu ili kusudi wapate madini. Ndio maana wanapeleka silaha kwa waasi. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Sasa Bwana Matayo, mimi nimekuonyesha haya yote kusudi ujue kwamba klabu nambari 1 imo katika orodha yetu, na muda wote kama tukitaka kuwamaliza basi tutafanya hivyo. Ni jambo la kuamua tu dakika moja. Hiki ndicho ambacho mimi nilikuwa nahitaji Bwana Joseph, kwa sababu hawa watu sio watu wazuri kabisa, ni makuhani makubwa kabisa wa mabeberu. Joseph hakuna muda wa kusubiria. Wakati wa kuwamaliza kabisa wa jamani huu hapa. Unataka tuwamalize vipi Bwana Matayo? Tunaanza na Chifu Welawela. Huyu ndiye kiongozi wao Joseph. Na kwa kuwa mnafanya naye biashara dawa za kulevya kama ambavyo nasema, basi tunaandaa mtego kusudi akamatwe na dawa za kulevya, jambo ambalo litapelekea atupwe gerezani kwa miaka mingi zaidi. Nafahamia na mimi na mkuu wa jeshi la polisi, na alipewa maagizo na rais kwamba atusaidie katika mipango yote ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa hivyo nitazungumza naye, nitamweleza kuhusu mpango wetu. Nina uhakika kabisa kwamba lazima atatoa ushirikiano mkubwa tu. Matayo, hili jambo siwezi kabisa kulifikisha kwa wakuu wangu kwa sababu hawatalikubali kabisa. Na sababu ya kulikataa ni moja tu. Endapo halitakwenda vizuri linaweza kusababisha madhara makubwa sana kwetu na mipango yetu yote ikashindwa kabisa kufanikiwa.
Joseph, mimi unanijua vizuri kabisa kwenye mambo kama haya. Siwezi kabisa kukuambia kitu ambacho sina uhakika nacho hata kidogo. Jambo hili haliwezi kabisa kuvuruga kile ambacho nyinyi mnakifanya. Niamini mimi tafadhali Joseph. Matayo, ni kweli kabisa na kuamini sana, na nakushukuru sana kwa kunihakikisha kwamba jambo hili halitakuwa na madhara yoyote kwetu. Mimi sitalifikisha kabisa jambo hili kwa wakuu kama ambavyo nimesema, lakini nitashirikiana na wewe kimya kimya katika huu mpango wako wa kuwamaliza hao makuhani wa mabeberu klabu nambari 1. Tutamwangusha mmoja baada ya mwingine, tukianza na wote wakubwa zao. Utakapozungumza na mkuu wa jeshi la polisi na mkakubaliana namna gani ya kufanya, basi utanijulisha. Nitafanya hivyo Joseph, na nakuomba sana tafadhali usiwe na hofu yoyote kuhusu huu mpango. Kila kitu kitakwenda vizuri kabisa kama ambavyo tumezungumza. Na kuamini Matayo. Lakini pia kuna mambo mengine mawili nilikuwa nataka unisaidie Joseph. Jambo la kwanza, nilikuwa naomba sana Gosugosu aendelee kuwa mkurugenzi wa pale pale SNSA, na tunajua mipango yenu ni kumuondoa na kumweka Hilda, ndio. Na kwa kuwa tumekutana na kisha kufahamishana kile ambacho kinaendelea, basi hakuna haja ya kumuondoa kabisa Gosugosu pale SNSA. Alipo yule jamaa na mimi nipo, kwa hivyo naomba aendelee kuwa mkurugenzi wa pale SNSA kwa sababu tunahitaji mno ile idara katika kufanikisha misheni zetu zote. Hilo halina shida kabisa Bwana Matayo. Nitazungumza na wakuu na kuwashauri tusibadili uongozi. Gosugosu ataendelea kuwa mkurugenzi wa SNSA kama kawaida. Alizungumza pale Bwana Joseph. Nashukuru sana Bwana Joseph, lakini pia nilikuwa na jambo jingine la mwisho kabisa usiku wa leo. Mwanzo nimekueleza kuhusu Profesa Jamanus Jackson na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye. Ndio Matayo, nilikuelewa vizuri kabisa katika swala hilo. Basi tunahitaji kuipata chanjo ambayo aliiacha kwa mtu anaitwa Antonio Pickup. Nina uhakika kabisa kwamba huyu mtu lazima utakuwa unamjua, kwa sababu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana wa dawa za kulevya duniani. Na kama unavyojua kwamba sio rahisi kwa watu kama sisi kumfikia mtu kama huyo. Vipi utakuwa unajua vizuri mambo yake Bwana Joseph? Uko sahihi kabisa Bwana Matayo. Hawa miungu wakubwa wa dawa za kulevya duniani hawafikiki kirahisi kabisa yani. Na kama unavyojua Joseph kwamba wimbi kubwa la ugonjwa wa COVID-19 limeshaingia nchini. Kwa hivyo basi tunahitaji hiyo chanjo kwa haraka iwezekanavyo. Nataka kwa namna yote ile uwezavyo unisaidie kufika kwa Antonio Pickup. Nimelipokea hilo pia Bwana Matayo. Sisi tayari tumeingia katika ule mtandao mkubwa wa dawa za kulevya duniani. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba haiwezi kuwa ni kazi ngumu kufika kwa Bwana Antonio Pickup. Naomba niachie mimi hilo jambo kwa siku mbili tatu nilifanyie kazi, alafu nitakupatia mrejesho. Nakushukuru sana Joseph, hayo ndio ambayo yalinileta hapa kwako usiku wa leo. Samahani pia kwa usumbufu. Matayo, wala usijali kabisa, hapa ni nyumbani kabisa kwa ndugu yako, kwa hivyo karibu sana muda wote ule pale ambapo nahitaji bwana. Nina uhakika kabisa kwamba mara baada ya mambo yote kumalizika tutapata tena wasaa mwingine mzuri wa kuzungumza mambo muhimu zaidi kwa nchi zetu zote mbili. Ni kweli kabisa Joseph, tutazungumza na kufanya mengi, lakini kwa sasa tujielekeze katika hayo matatu ambayo nimekuomba. Mimi pamoja na wenzangu tunakwenda kuanza mikakati usiku huu wa leo. Utanipatia nambari yako ya simu ambayo tutakuwa tunatumia kuwasiliana. Alizungumza vile Bwana Matayo na kisha walibadilishana namba za simu, halafu alitoka mle ofisini kurejea tena kwa sebuleni. Joseph aliwaomba kina Matayo amsubirie kwa dakika chache, alikuwa na mazungumzo machache na Bwana Isaac Senene. Ni kitu gani ambacho kimejiri huko Matayo? Mbona mmechukua muda mrefu namna hiyo? Gosugosu aliuliza pale swali. Tumezungumza mambo mengi sana Gosugosu, na amenieleza mambo yake na mimi nikamweleza mambo yangu pia, na tumezungumza kwa kina mpaka tukaelewana. Vipi lakini kuna taarifa yoyote kutoka Ukarubi? Hapana, hakuna taarifa yoyote. Kwani huyu jamaa ndio Jacob Makilala mwenyewe? Gosugosu aliuliza pale swali. Tutazungumza mara baada kutoka hapa Gosugosu, sawa? Alizungumza pale Matayo. Josefu pamoja na Isaac walimaliza mazungumzo yao na kisha kurejea tena pale sebuleni. Matayo, mimi na wewe tumetumia muda mrefu sana kuzungumza na tukawacha wenzetu hapo wanatusubiria tu. Nadhani tutumie dakika chache kwa ajili ya kutambulishana tufahamiane. Alizungumza pale Bwana Joseph. Joseph, kutana na Bwana Papi Gosugosu, mkurugenzi wa SNSA, na vile vile kutana na Hilda, mkurugenzi msaidizi wa SNSA.
Gosugosu na Hilda, huyu anaitwa Joseph Mzinga. Alizungumza pale Matayo, na Joseph alimsalimia Gosugosu kwa kutumia lugha ya Lingala. Kwa furaha ambayo alikuwa ameipata, Gosugosu aliinuka na kisha kukupatiana na bwana Joseph kwa furaha kweli kweli. Walizungumza lugha zao za Kongo kwa takriban dakika 5 mpaka Matayo alipowafanyia ishara ya muda. Matayo, tayari maelekezo yote nimeshampatia Isaac na atayatekeleza. Alizungumza pale bwana Joseph na kisha kuwasindikiza kina Matayo mpaka kwenye gari nje. Walipanda na kisha kuondoka zao. Matayo, kusema kweli na kushukuru sana kwa kufahamu kila kitu kwa mkuu. Nilikuwa najua tayari nimepoteza kazi kwa kuvunja kabisa utaratibu kukuleta huku kwake. Isaac alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa kwenye gari kurejea nyumbani kwa Hilda. Joseph amekupatia maelekezo gani kuhusu Hilda? Ameniambia tu kwamba Gosugosu ampatie ulinzi wa kutosha na kuhakikisha anakuwa salama kabisa. Basi vizuri. Alafu pia jambo jingine, aliendelea kuzungumza pale Isaac. Jambo jingine, mkuu amesema kwamba Gosugosu ataendelea kuwa mkurugenzi wa SNSA na Hilda utaendelea kuwa msaidizi wake mpaka hapo yatakapotolewa maelezo mengine tena. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu, na safari ilikuwa inaendelea mpaka walipofika nyumbani kwa Hilda ambako Isaac alichukua gari lake na kisha waliondoka. Hilda, utakuwa salama kabisa wala usijali sawa. Gosugosu atahakikisha unapewa ulinzi wa kutosha muda wote. Matayo alikuwa anamwambia vile Hilda na Gosugosu walimpatia maelekezo kadhaa kuhusu SNSA na kisha waliagana na baadaye kuondoka. Tayari asubuhi ilikuwa imekwisha fika wakati akina Matayo anarejea nyumbani. Waliokuta Ruby pamoja na Zefa walikuwa wanaendelea tu na kazi kama kawaida. Poleni sana jamani, eh? Matayo aliwaambia vile. Tunashukuru sana, poleni pia na nyinyi. Asante. Jamani, sasa nilikuwa naomba niwakimbie dakika 2-3 nikamsalimie Wema nijue maendeleo yake yanaendeleaje, maana sijaonana naye kwa masaa mengi kweli. Gosugosu aliomba vile. Wema yuko hapa hapa, utaonana naye baadaye bwana Gosugosu. Kwa sasa bado tuko na mambo muhimu kweli kweli ya kufanya. Alizungumza pale Matayo. Wema yuko salama kabisa Gosugosu na anaendelea vizuri pia. Ruby alimwambia vile. Vipi lakini kuna chochote kutokea kwa Chifu Welawela na wenzake mmekipata? Matayo alimuuliza vile Ruby. Ni kwamba tu simu ya chifu haijatulia, imekuwa inalia mara kwa mara. Inaonekana kwamba usiku wa leo wote hajalala kabisa. Nimerekodi mazungumzo yake yote ambayo alikuwa anazungumza kwenye hizo simu. Simu nyingine zilikuwa ni simu za biashara tu, na nyingine zilikuwa ni simu za wenzake wakiwa wanazungumzia kuhusu kifo cha rais. Lakini hakuna hata simu moja ambayo imepigwa ikizungumzia ile mipango yao ya kutaka kulipua SNSA ama lile swala la kumchoma Theobald kule polisi. Nafikiri masuala haya yote watayazungumza katika kikao chao ambacho watakaa mapema kabisa leo asubuhi. Matayo alizungumza vile. Inaonekana kwamba kitakuwa ni kikao kikubwa sana kwa sababu Dr. Peter amekuwa akifanya mawasiliano na watu mbalimbali akiwataka kutokosa kabisa kwenye kikao cha asubuhi ya leo. Alizungumza vile Ruby. Na kuna kingine chochote ambacho utakuwa umekipata katika ile kompyuta ya Theobald ambayo tuliichukua kule nyumbani kwake? Nilikuwa nimeweka pembeni kwanza, nilikuwa nafuatilia tu yale mafaili ambayo yalikuwa yametoka kule SNSA. Kwa sasa ziweke kwanza pembeni zile nyaraka zote ambazo tumechukua kule SNSA, kwa sababu tayari nimepata kila kitu kuhusiana na SNSA. Alizungumza pale Matayo na kisha alianza kueleza kila kitu ambacho alikuwa amezungumza na Bwana Joseph. Kwa sasa ndugu zangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tumepata dirisha, kwa hivyo tulitumia vizuri kuhakikisha tunaung'oa kabisa mzizi mwingine wa Pentagon ambao ni klabu nambari 1. Na hii sijui tusema kwamba ni bahati ama ni kitu gani. Kusema kweli sikuwa nimetegemea kabisa kama mambo yangebadilika na kuwa namna kama hii. Tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kurahisisha jambo hili. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa jamani, ni kama tumepata dirisha hapa. Lakini sasa tutalitumiaje? Tuelekeze nini cha kufanya sasa? Alizungumza vile Ruby kumwelekezea Matayo. Mpango wetu hapa ni kuhakikisha wahusika wote wa kundi la klabu nambari 1 wanaisha gerezani, na ndio maana tunafuatilia mawasiliano yao yote ili kusudi kujua mipango yao yote miovu na kuwakamata kama ilivyotokea kwa Theobald Kizinge. Kwa sasa tunayemuinda ni Chifu Welawela, Na kama alivyosema Joseph kwamba huyu jamaa amekuwa akijihusisha na mambo mengi haramu kama vile dawa za kulevya. Kwa hivyo tunataka tutengeneze mtego kusudi akamatwe na dawa za kulevya, na hapo ndio ataishia gerezani yeye pamoja na wenzake. Nitazungumza na mkuu wa jeshi la polisi nimfahamishe kuhusu jambo hili kusudi atusaidie kufanikisha mtego huo. Alizungumza pale Bwana Matayo, halafu akachukua simu na kisha kuitafuta namba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na kumpigia. Simu iliita bila kupokelewa mpaka kukatwa. Matayo alipiga tena na safari simu hiyo ilipokelewa. Matayo, vipi habari yako? Nzuri tu mzee, shikamoo. Marhaba Matayo, mnaendeleaje wewe pamoja na wenzako? Bado tuko kwenye mshtuko mkubwa kusema kweli kufuatia kifo cha Mheshimiwa Rais ndugu IGP. Na sio nyinyi tu Bwana Matayo, nchi nzima imeshtuka kweli kweli kwa jambo kama hili. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anategemea. Lakini pia Mheshimiwa IGP, pamoja na mshtuko mkubwa ambao tumeupata, lakini kazi haziwezi kabisa kusimama. Sisi tumeamua tu kuendelea mbele na misheni zetu kwa sababu hao ambao tunapambana nao, hili ambalo limetokea halijawaumiza hata kidogo. Badala yake wamefurahishwa sana na kukaza zaidi ili kusudi mipango yao iweze kufanikiwa. Na kupongezeni sana vijana wangu kwa moyo ambao mko nao. Ni kweli kabisa sisi wote tunahuzunishwa na kifo cha kiongozi wetu, lakini wapo pia wanaofurahia kuhusiana na kifo hiki pia. Ni kweli kabisa mzee. Lakini pia jana Mheshimiwa IGP nilikupigia simu nikakueleza kuhusu mipango ya klabu nambari 1 kutaka kubadilisha ushahidi ambao amekamatwa nao Bwana Theobald ili kusudi kumtoa mwenzao katika janga ambalo limemkuta. Ndio, nakumbuka vizuri Bwana Matayo, ulinipatia taarifa hiyo na tayari nimekwisha toa maelekezo ya kuongeza ulinzi zaidi ili kusudi kuhakikisha milipuko yote aliyokamatwa nayo Theobald Kizinge inalindwa ili kuzuia njama zozote zinazotaka kufanywa na hawa jamaa. Mheshimiwa IGP, kiongozi wa kundi hilo la klabu nambari 1 anaitwa Chifu Welawela. Huyu ni mtu maarufu sana hapa nchini na amekuwa akitajwa katika kashfa mbalimbali za wizi wa fedha za umma. Tumemchunguza Bwana Chifu na tumegundua kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na mambo mengi haramu na ndiye msambazaji mkuu wa dawa za kulevya hapa nchini. Matayo alikuwa anazungumza vile na alimweleza kila kitu mkuu wa jeshi la polisi nchini kwa urefu kabisa kuhusiana na mpango wao wa kutaka kutekeleza mitego ili kusudi Chifu Welawela akamatwe na dawa za kulevya na afie gerezani kabisa. Kwa sasa mzee wangu wa IGP, kile ambacho nilikuwa nahitaji kutokea kwako ni msaada wa jeshi la polisi ili kusudi kumtia mbaroni Chifu Welawela na mzigo wake wa dawa za kulevya. Mara baada ya kumkamata Chifu, tutaendelea kuwafuatilia wenzake wote kujua mambo ambayo wanafanya na tutahakikisha wote wanaishia katika mikono ya jeshi la polisi kama tulivyoanza na Theobald Kizinge na sasa tunaelekea kwa Chifu Welawela. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Kilipita kimya cha sekunde chache, alafu IGP akauliza, Matayo, wewe uko wapi kwa sasa hivi? Mimi niko nyumbani kwangu hapa. Niko na wenzangu hapa mzee. Sawa, tunaweza kuonana ndani ya dakika 20 ama 30 kutokea sasa? Ndio mzee, tunaweza kuonana, nielekeze tu mahali ulipo, mimi nikufuate mara moja. Kwa sasa naelekea ofisini kwangu, ninaomba tukutane pale ndani ya muda huo niliokuelekeza. Alizungumza vile IGP. Nashukuru sana mzee, nitafika ndani ya muda huo, sio muda mrefu. Alizungumza pale Matayo na IGP alikata simu. Gusugusu, sasa hapa hakuna kupumzika. Tunakwenda kuonana na IGP ofisini kwake kama ambavyo ameomba. Robi pamoja na Zefa endeleeni na kazi ya kuwafuatilia akina Chifu. Asubuhi ya leo atakuwa na kikao chao cha muhimu sana. Hakikisheni mnafuatilia kila ambacho kinajiri kwenye kikao hicho. Sawa, kuna shida Matayo. Alizungumza pale Robi na Matayo pamoja na Gosugosu hawakupoteza muda. Waliondoka na kuelekea ofisini kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP kama ambavyo walikuwa wamekubaliana. Huko ofisini kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP, kazi zilikuwa zinaendelea tu kama kawaida. Mara baada ya kushuka kwenye gari, Matayo alimpigia simu IGP kumjulisha kwamba tayari alikuwa amefika. IGP alimwelekeza kupanda moja kwa moja ofisini kwake. Walipanda hadi ofisini kwa mkuu wa jeshi la polisi na bila usumbufu wowote waliruhusiwa kuingia mpaka ndani. Karibu sana vijana. Asante sana mzee, shikamoo. Matayo pamoja na Papi Gosugosu walimsalimia vile mkuu wa jeshi la polisi. Marhaba vijana, karibuni sana. Tunashukuru sana mzee.
Kwanza kabla hatujazungumza chochote, nataka niwapatie pole sana kwa kifo cha ghafla cha rais wetu. Najua alikuwa ni mtu wenu wa karibu sana na kuondoka kwake kutakuwa kumeumiza mno nyinyi. Ni kweli kabisa ambacho nazungumza mzee. Rais alikuwa ni msaada mkubwa sana kwetu sisi. Lakini ni kazi ya Mungu. Vijana wangu sote tumeshtushwa sana na kile ambacho kimetokea, japo wengine wanafurahia sana kutokana na kifo hicho, na wengine bado hawaamini kabisa kama jambo hili ni la kweli. Lakini ndio hivyo, limekwisha kutokea, hakuna budi kukubali tu. Ni kweli kabisa mzee, ndio maana mimi na wenzangu japo tumeumizwa na jambo hili, lakini bado tumeamua kuendelea tu kutekeleza misheni zetu kama kawaida. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikutambulishe kwako hapa mwenzangu hapa anaitwa Papi Gosugosu, na huyu ni mkurugenzi wa idara ya SNSA. Nimefurahi sana kukufahamu bwana Gosugosu. Nashukuru sana mzee, mimi pia nimefurahi. Alizungumza vile Papi Gosugosu na kisha kusimama na kuinama kidogo kwa heshima. Sasa Mheshimiwa IGP, huyu ni mwenzangu ambaye tunashirikiana katika kutekeleza misheni zetu na tumekuja hapa kuonana na wewe kama ambavyo tumekubaliana. Karibuni sana vijana. Sasa nilikuwa nataka uje hapa kusudi unieleze kwa kina kabisa kuhusu lile jambo. Wakati ule ni wazi kabisa kwamba tusingeweza kuelewana vizuri kwa sababu ya mahali ambapo nilikuwa. Alizungumza vile IGP. Matayo alianza kumweleza tena upya IGP kwa kina zaidi kuhusu klabu nambari 1 na akamchezea na mazungumzo kati ya Chifu Welawela pamoja na Dr. Peter pia. Alimweleza pia na mpango wao waliokuwa wamepanga kwa ajili ya kumtia mbaroni Chifu Welawela. Mara baada ya maelezo hayo marefu ya Matayo, kilipita kimya kifupi, IGP akagonga gonga kalamu yake mezani alafu akazungumza. Vijana, mimi nimeelewa vizuri kabisa kile ambacho mmezungumza na nataka niwapongeze mno kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kushiriki katika ulinzi wa nchi yetu kwa hiari yenu wenyewe kabisa. Tunashukuru sana mzee. Lakini pia nashukuru sana kwa kulifikisha kwangu jambo hili. Lakini vile ambavyo nalitazama jambo hili, nilikuwa naomba tuliachie jeshi la polisi. Alikuwa anazungumza vile IGP. Sura ya Matayo ilibadilika kidogo kwa kauli ile ya mkuu wa jeshi la polisi. Nasema kwamba jambo hili tuliachia jeshi la polisi kwa sababu hatuwezi kumkamata mtu mmoja peke yake. Tunatakiwa kukamata mtandao wote wanaojihusisha na dawa za kulevya hapa nchini. Na kwa kuwa tayari mmeshagundua kwamba Chifu Welawela ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya hapa nchini, basi jeshi la polisi litaanzia hapo ili kusudi kuwakamata wengine wote. Tutamchunguza Chifu Welawela na kuufahamu mtandao wake wote na kisha tutawatia mbaroni wote. Lakini mzee, hakuna haja yoyote ya kuanza kufanya uchunguzi juu ya jambo hili. Mimi pamoja na wenzangu hapa tayari tumeshafanya uchunguzi wa kina kabisa na tuna uhakika mkubwa Chifu Welawela anajihusisha na dawa za kulevya pia, na ndiye msambazaji mkuu wa dawa za kulevya kwa hapa Dar es Salaam na nchi yote kwa jumla. Kwa hivyo kama tukamkamata chifu, yeye ndiye ambaye atawataja wenzake wote ambao wanashirikiana nao mkuu. Naomba sana unielewe mzee hivi ambavyo nakwambia, kwa sababu tumefanikiwa kufika mpaka kwa muuzaji mkuu ambaye anawasambazia mzigo wasambazaji kama akina chifu. Ametuonyesha orodha ya watu wote ambao wanawasambazia mzigo, miongoni mwao wakiwemo Chifu Welawela pamoja na Goodlove Mavazi ambaye tayari amefariki dunia. Matayo alikuwa anazungumza vile. Na ndio maana anasema kwamba jeshi la polisi linataka kulishughulikia jambo hili kwa upana zaidi na sio kumlenga Chifu Welawela peke yake. Nataka tuchunguze kumfahamu huyo muuzaji mkubwa anaingiza nchini dawa za kulevya na wote ambao wanawauzia pia. Lakini pia tunahitaji ushirikiano wenu Matayo, ili kusudi tuweze kumfahamu huyo muuzaji mkubwa ni nani. Mheshimiwa IGP, mtu aliyetupatia taarifa hizo hatuwezi kabisa kumwanika wazi, kwa sababu yuko katika operesheni maalum kabisa kuwatambua hawa wauzaji wa dawa za kulevya. Operesheni ipi hiyo bwana Matayo? Naomba nisiingie sana kwa undani katika hilo jambo mzee, kuhusiana na chanzo cha taarifa hii. Kwa hivyo nyinyi mnayemlenga ni Chifu Welawela peke yake, si ndio? Mzee, kama nilivyokuchezea hapa hizo audio za mazungumzo kati ya Chifu Welawela pamoja na wenzake, na umesikia vizuri kabisa mipango yao mibaya, achilia mbali maneno ya dhihaka kwa kifo cha rais wetu. Kujibu swali lako, ni kweli kabisa sisi tunamlenga Chifu Welawela peke yake ili kusudi kuzuia kabisa mipango yao isiweze kufanikiwa. Huyo ndiye uti wa mgongo wa klabu nambari 1, na huyo ndiye mpangaji wa mipango mbalimbali ya klabu hiyo nambari 1, na yeye ndiye anafanya mipango yote kufanikiwa kwa sababu ako na mtandao mkubwa.
Kwa hivyo kama huyo mtu tukifanikiwa kumkamata, basi mipango yao yote haitaweza kabisa kuendelea. Mzee, hawa watu wanafanya mambo mengi sana makubwa, halafu ni mambo maovu hapa nchini bila kujulikana. Wanajificha mno na kuwapata sio kazi rahisi kabisa. Kwa hivyo inapopatikana fursa kama hii ya kuweza kumtia mbaroni kwa kosa kama la dawa za kulevya, tunapaswa kulitumia vizuri kabisa kusudi kuwaondoa kabisa watu kama hawa katika jamii. Na kuelewa vizuri kabisa Bwana Mathayo. Lakini pia jeshi la polisi nalo liko na taratibu zake. Sisi hatufanyi kazi kwa kubahatisha tu ama kwa matakwa ya mtu fulani. Tunapoletewa taarifa kama hizi, hasa taarifa kubwa kama hii ambayo inahusu mtu mkubwa kama Chifu Welawela, hatuwezi kukurupuka tu kwenda kumkamata Bwana Mathayo. Tunafanya kwanza uchunguzi wa kina kabisa kujiridhisha kama taarifa hiyo ni ya ukweli kabisa. Na pale inapobainika kwamba taarifa hiyo ni ya kweli, basi tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu za jeshi la polisi kwenda kumkamata. Katika suala kama hili pia ndivyo ambavyo nataka tufanye pia Bwana Mathayo. Kwa hivyo tutachunguza na ikibainika kama kweli huyu jamaa anajihusisha na dawa za kulevya, basi tutamchukulia hatua. Lakini Mheshimiwa IGP, kama mtakuwa nakumbuka vizuri, rais alikupatia maelekezo ya kutusaidia kwa kila ambacho sisi tunahitaji. Walitusaidia mwanzo na tulifanikiwa vizuri kabisa kumkamata Theobald Kizinge. Na sasa tunakuomba sana tena utusaidie tuweze kumkamata Chifu Welawela. Tusipofanya hivyo, hao jamaa wataendelea tu na mipango yao yote ambao wamepanga. Lakini IGP, kumbuka pia hawa jamaa ni makuhani wa mabeberu. Wanafanya kazi kwa maelekezo ya mabeberu hawa. Nakumbuka vizuri kabisa Bwana Mathayo kwamba rais aliyetotoka alinitaka niwasaidie katika mipango yenu yote. Lakini kauli ya rais sio sheria. Sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za jeshi la polisi. Rais hakutoa maelekezo kwamba tusifuate sheria na taratibu katika kuwasaidia. Mmetupatia taarifa za mhusika, basi wacheni tuzifanyie kazi Bwana Mathayo. Msitufundishe namna gani ya kufanya kazi zetu sisi kama jeshi la polisi. Alizungumza vile IGP kwa sauti ya ukali kidogo. Lakini pia jambo jingine ambalo nataka nikukumbusha Mathayo, wewe pamoja na wenzako, ni kwamba tunategemea kumpata rais mpya ambaye huyo ataapishwa kesho. Kwa hivyo mambo hayatakuwa kama zamani. Mambo mengi sana yatabadilika Bwana Mathayo. Unamaanisha kitu gani mzee kusema kwamba mambo mengi yatabadilika? Aliuliza vile swali Mathayo. Naomba mwelewe tu hivyo kwamba mambo mengi yatabadilika, hayatakuwa kama ilivyokuwa zamani. Huu ni utawala mpya kabisa. Kwa hivyo jitahidini sana kufanya shughuli zenu kwa kutovunja sheria za nchi. Lakini Mheshimiwa IGP, unajua kabisa kwamba sisi tunapambana na wale wenye mipango miovu kabisa dhidi ya nchi yetu. Ulinzi wa nchi ni jukumu la kila mwananchi na sisi tunalitimiza jukumu letu kama raia wema. Uko sahihi kabisa Bwana Mathayo. Ulinzi wa nchi ni jukumu la kila mwananchi, lakini mnapolitekeleza jukumu hilo angalieni msivuke mipaka na kujikuta mkavunja sheria. Inawezekana Bwana Mathayo mnaliona kama jambo la kawaida kabisa na sio uvunjifu wa sheria, lakini suala la kudukua mawasiliano ya mtu na kuzifahamu siri zake sio swala zuri kabisa kisheria. Endapo itatokea huyu jamaa akagundua kwamba mnasikiliza mazungumzo yake ya simu, anaweza kuwashtaki na mkajikuta kwenye matatizo. Hili naomba mlichunge sana, na kama ikiwezekana liacheni kabisa, kwa sababu kama nilivyowaambia ni kwamba inawezekana mambo yakabadilika katika uongozi mpya. Alikuwa anazungumza vile IGP. Mathayo na Gosugosu walikuwa hawaamini kabisa kama huyu IGP ndio alikuwa anabadilika kiasi hiki leo. Mathayo alimtazama tu IGP kwa sekunde chache alafu alizungumza. Mheshimiwa IGP, hawa watu ambao tunawafuatilia sisi ni wahalifu na wanapanga mipango ya kihalifu, unajua hilo? Bila kuwafuatilia tusingefahamu kabisa kuhusu mipango ya kulipua SNSA na kisha sisi tukafanikiwa kusitisha kabisa mipango yao isiweze kabisa kufanikiwa. Na bila kuwafuatilia tusingejua kabisa mpango wao wa kubadilisha milipuko ambayo amekamatwa nayo Theobald na kuweka baruti. Na tunajua mambo mengi maovu kwa sababu ya kufuatilia mahusiano yao. Mheshimiwa IGP, hawa watu ni makuhani wa mabeberu na wapo tayari kutekeleza mipango yote ambayo wanaelekezwa kufanya hapa nchini kwa manufaa tu ya watu wa nje ya mabeberu. Hata kama ni kuwa Watanzania wako tayari kabisa ili kusudi kuridhisha tu mabeberu. Ni mimi na wenzangu ndio ambao tumefanikiwa kuuziba mpango wa mabeberu kusambaza nchini kirusi hatari cha Trigger ambacho kama kingesambaa hivi sasa Tanzania kungekuwa na vilio kila kona ya nchi.
Na ni hawa klabu nambari 1 IGP ambao walituma na mabeberu kutekeleza mpango wa kulipua bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Lakini bado mimi pamoja na wenzangu tukafanikiwa kuuzima kabisa huo mpango. Mzee, hawa watu ni hatari sana kwa nchi, na hawajali kabisa kama nchi hii ina sheria. Kile ambacho wanaangalia wao ni kukamilisha tu mipango yao basi, bila kujali nani anaumia. Nakuomba sana mzee wangu, tusaidie katika hili nilokuomba, hata kama itakuwa ni mara ya mwisho kabisa kutusaidia. Kwa sababu kama tutamkosa Chifu Welawela sasa hivi, hatutaweza tena kumtia mbaroni, kwa sababu ni mtu mjanja sana ambapo anafanya mambo yake. Alikuwa anazungumza pale Matayo kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Matayo, naomba ujue kabisa kwamba huwezi kumfuatilia mvunja sheria kwa kuvunja sheria na wewe. Kile ambacho nawaambia ni vijana wangu kwamba mlichokifanya jambo kimezaa matunda mazuri na mmeweza kufahamu mambo mengi, lakini hamkutumia njia sahihi kabisa kufanya. Hiki ambacho mlichokifanya hakiwezi kabisa hata kutumika mahakamani kama ushahidi, kwa sababu sio kitu cha halali kabisa. Kwa hivyo hapo mlipofika panatosha. Liacheni jeshi la polisi liendelee tu na taratibu zake, na kila kitu kikikamilika basi hawa ambao mnawataka watatiwa mbaroni, lakini kwa kufuata taratibu zetu kama jeshi la polisi na sio kufuata matakwa ya mtu mmoja. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri kabisa vijana. Alikuwa anazungumza vile IGP. Matayo alimtazama mkuu wa jeshi la polisi kwa makini kwa sekunde chache, alafu alizungumza. Mzee, mimi sijakuelewa na sina hakika kabisa kama na wewe umenielewa mimi. Mimi nimekuelewa vizuri kabisa bwana Matayo, lakini hayo yote niliyokueleza ndio msimamo wangu na ndio msimamo wa jeshi la polisi la Tanzania pia. Taarifa hii tunaichukua na tunaifanyia kazi kwa taratibu zetu, na mara baada ya uchunguzi kufanyika basi hatua nyingine zitafanyika. Kuna jingine ambalo nilitakiwa kuwasaidia, natakiwa niwahi kwenye kikao asubuhi ya leo. Alizungumza vile IGP na huku alikuwa anaitazama tu saa yake ya mkononi. Matayo alisimama na Gosugosu naye pia alisimama. Mzee, tunashukuru sana kwa kutukaribisha ofisini kwako na kutusikiliza pia. Matayo alizungumza vile. Asanteni pia kwa taarifa, na pale mtakapokuwa na taarifa nyingine basi mnakaribishwa kwa jeshi la polisi kutoa taarifa hizo. Nashukuru sana mzee. Alizungumza vile Matayo, na kisha Matayo pamoja na Gosugosu walitoka katika ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP, moja kwa moja walioingia katika gari lao na kuondoka mahali pale. Kusema kweli mimi siamini kabisa, yani siamini kile ambacho kimetokea mle ndani ya ofisi. Matayo, najua bado natafakari maneno ya mkuu wa jeshi la polisi IGP. Alikuwa anazungumza vile bwana Papi Gosugosu. Mheshimiwa Rais ni kama aliyaona haya yote kabla hajafariki, maskini ya Mungu. Na aliniambia kabisa kwamba inawezekana tusipate msaada kama ambao tulikuwa tunaupata mara baada ya kuondoka duniani. Lakini akasema kwamba hatutakiwi kabisa kukata tamaa, na ni kweli sisi hatuwezi kabisa kukata tamaa. Matayo alizungumza vile. Yaani kwa hasira ambazo niko nazo hapa Matayo, kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza yule afande pale, nilikuwa natamani nimrukie yule mzee nimkate kabisa kichwa pale kwa meno yangu. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu na kufanya Matayo acheke. Sio utani, Matayo anazungumza hivyo. Nilikuwa natamani kutimua vumbi mle ofisini, basi tu niliheshimu ofisi za serikali. Gosugosu aliongeza kuzungumza vile. Kusema kweli kabisa maneno aliyotamka yanavunja kabisa moyo. Lakini kama alivyotuhusia rais kwamba tusikate tamaa, lakini kama alivyotupatia usia tu rais kwamba tusikate tamaa kabisa. Hasa Matayo, tutafanya kitu gani kama tumekosa ushirikiano kwa mkuu wa jeshi la polisi kama hivi? Na hajaonyesha hata kushtuka mara baada ya kusikia mipango ya chifu kulipua jengo la SNSA, na wala hajataka kulizungumzia kabisa jambo hilo. Na kilichonishangaza pale Gosugosu ni mabadiliko ya ghafla ambayo nimeyaona hadi nikajiuliza ni yule ambaye alipewa maelekezo ya rais anisaidia ama ni mwingine. Hata hivyo hatupaswi kabisa kukata tamaa Gosugosu. Tutaendelea tu na misheni yetu kama kawaida. Rais alinipatia maelekezo ya kuhakikisha tunafanya kila ambalo tunaweza kung'oa kabisa mizizi yote ya mabeberu hapa nchini. Kazi hii hatuwezi kabisa kuiacha hata itokee vikwazo vya namna gani. Tutahakikisha kila mzizi wa Pentagon hapa nchini unang'olewa kabisa. Ni sisi ama wao.
Twende kwanza hospitali kusudi tukamwone Austin anaendeleaje, na mara baada ya hapo tuendelee na mambo mengine. Alizungumza pale Matayo. Na wakiwa barabarani wakiendelea tu na safari, simu ya Matayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Ruby. Ruby, vipi habari za huko? Matayo, naona kama mpo kwenye gari, sio? Mmekwisha onana tayari na IGP? Ndiyo, tumeshaonana naye, lakini kwa bahati mbaya tumegonga mwamba Ruby. Tutakuja kuzungumza kila kitu ambacho kimetokea mara baada ya kufika. Kwa sasa tunaelekea hospitali kwa ajili ya kujua maendeleo ya Austin. Basi sawa Matayo, lakini mimi kuna jambo nimelipata hapa nikaona niwajulishe mara moja. Jambo gani? Nimeona hapa Chifu Elawela amempigia simu Dr. Peter na kumweleza kwamba asogeze mbele muda wa kikao. Ni kwa nini tena? Hebu acha kwanza nicheze mazungumzo yao alafu muyasikie hapa. Alizungumza pale Ruby kwenye simu hiyo na kisha kucheza mazungumzo kati ya Chifu Elawela pamoja na Dr. Peter. Akina Matayo pamoja na Gosugosu kule upande wa pili kupitia simu yao walikuwa nasikia mazungumzo. Chifu, vipi habari za asubuhi? Salama kabisa Dr. Peter, nimekupigia simu hapa nikutaka uwajulishe wajumbe wote kwamba nitachelewa kidogo kufika kwenye kikao ambacho tulipanga kifanyike leo asubuhi. Nimetumiwa wajumbe na mzee kwamba nifike kwanza nyumbani kwake haraka sana. Kwa hivi sasa niko kwenye gari naelekea kuonana naye. Lazima kuna jambo la muhimu sana amenitia huko. Basi sawa chifu, nitawaeleza wajumbe. Nashukuru sana bwana Peter. Sintakawia sana kurudi. Alizungumza pale chifu na kisha kukata simu, na hata mazungumzo ambayo alikuwa anasikiliza akina Matayo, Mlumbe na Gosugosu ndio yalikuwa yamefika mwisho. Kazi nzuri sana Ruby. Sasa endelea kumfuatilia tujue kitu gani ambacho ameitiwa na huyo mzee wake. Utakachopata chochote tujulishe tafadhali. Sawa Matayo. Alizungumza vile Ruby na kisha simu hiyo ilikatwa. Ruby alikuwa anaendelea tu kumfuatilia Chifu Elawela kupitia mawasiliano. Halafu akina Matayo pamoja na Gosugosu walikuwa wanaelekea hospitali kumuona Austin Januari. Dakika chache mara baada ya kutoka hospitali kufuatilia hali ya Austin Januari ambaye kimsingi alikuwa anaendelea vizuri, simu ya Matayo ilikuwa inaita na mpigaji alikuwa ni Ruby. Ruby, vipi, kuna habari gani tena huko? Sasa Matayo, mimi nilikuwa naendelea kumfuatilia Chifu Elawela na nimeona alikuwa amekwenda kwa baba mkwe wake ambaye ni rais mstaafu, na nimerekodi mazungumzo yao yote ambayo walikuwa wanazungumza. Ninayacheza hapa kusudi muweze kusikia. Alizungumza vile Ruby na kisha kucheza mazungumzo hayo yote, Papi Gosugosu pamoja na Matayo, huku upande wa pili wakiwa kwenye gari walianza kusikiliza mazungumzo kati ya Chifu Elawela pamoja na baba mkwe wake ambaye sisi tunajua kwamba ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye yule ambaye alimfuata siku chache zilizopita kumwomba kumsaidia wamtoe Theobald Kizinge kule polisi. Na tuliona huyu baba mkwe wake alikuwa amekataa kabisa kwamba hawezi kuwasaidia katika jambo hilo. Je, leo baba mkwe amemuitia kitu gani bwana Chifu Elawela? Na tumeshajua kwamba mara baada ya rais kufariki dunia, akina Matayo ameanza kukosa kabisa msaada hata kwa IGP mwenyewe. Ni wazi kabisa kwamba IGP anashirikiana na wahalifu pia, ama namna gani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri ya mpango maalum, ukiwa ni msimu wa 4. Mimi naitwa Felix Mwenda.